Chaneli nyingine ambayo unaweza ukaitumia kuunganisha maisha yako na mbinguni na ufalme wa mbinguni, kuunganisha maisha yako ya kila siku na mbingu, ni kwa njia ya kueneza Injili. Kila mtu ambaye ana Roho Mtakatifu amewekwa, amepewa wajibu wa kueneza habari njema. Ile kwamba na Roho Mtakatifu unafanyika kuwa shahidi wa Kristo kwenye maisha ya sasa ambayo unayaishi, kwa njia yoyote ambayo unaweza ukaitumia, namna ambayo Mungu anatukusudia na anatutaka kila mmoja kwa nafasi ya kwake atumike kwenye kueneza habari njema. Na hakuna mtu ambaye anasema kwamba mimi sina Roho Mtakatifu. Hata kama hujafika kwenye kimahusiano yale mahusiano makubwa na Roho Mtakatifu, lakini Biblia inasema hivi, hakuna mtu awezaye kulitaja jina la Bwana asipovutwa na Roho wa kwake. Kwa ile kwamba unamwaza Mungu si kwa akili zako, ni Roho wa Mungu anakusemesha ndani. Ile kwamba umetoka nyumbani kwako unaenda ibadani, ni Roho wa Mungu anasema na wewe na anakuvuta kuja kwake. Sababu anasema hakuna mtu awezaye kuja kwa Bwana isipokuwa amevutwa na Roho wake. Na kila mwenye Roho wa Mungu ndani yake, Biblia inasemaje? Amefanywa kuwa nini? Amefanywa kuwa shahidi wa mambo yake. Anasema nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Katika, anaanzia kwenye miji uliopo na kutoka na kuenea, kwa akikusudia kwamba utumike kwa namna moja au nyingine kupeleka habari za kwake, kupeleka injili ya kwake, kufanya mtu mwingine amjue Mungu, amuone Mungu, amsikie Mungu. Kwenye Matendo ya Mitume sura ya 8, wakati Filipo anahutubia nje, palikuwa kuna mtu mmoja ametoka kuabudu kanisani na anasoma kitabu cha Isaya na haelewi. Alivyokuwa haelewi, Biblia inasemaje? Mungu Roho Mtakatifu akamchukua Filipo akampeleka mpaka kwenye ile gari, afu akampa tafsiri. Kuna watu wengi sana huko nje hawaelewi mambo yanavyoenda, hawaelewi dunia ya kiroho inavyoenda, mambo ya Mungu hawaelewi yanavyoenda. Yapo mafundisho ambayo hawayapati, kuna vitu ambavyo hawavipati. Ukichukua gari lako ni lipi? Gari lako inaweza kuwa ni social media. Social media ni gari ambalo limepakia watu wengi sana na wanasoma vitu hawaelewi. Social media ni gari ambalo limebeba watu na wanafunua mafundisho hawaelewi, maisha hawayajui yanavyokwenda, mambo ya kiroho ni meupe. Pengine unapopeleka kitu kwenye social media ni kwamba umemfuata mtu kwenye gari la kwake, kama Filipo alivyomfuata yule mtu, na umemfikishia mtu kile kitu ambacho kimewekwa pale, ili akikisikiliza, ili akikisoma, ili akikitazama apate kufunguka, apate kuelewa kitu, apate kudaka kitu. Kwa sababu mtu akisikiliza kuna kitu anaweza akakipata. Biblia inasemaje? Neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena ni kali kuliko upanga wote ukatao kuwili, tena linaweza kugawanya roho na mwili na nafsi na kuchambua mafuta yaliyomo ndani yake. Kwa swala si kile kilichosemwa. Mungu huwa anachokifanya, anapita kwenye neno la kwake, anasema na mtu kibinafsi ndani ya roho yake, bila wewe kujua anasema kwa namna gani. Na kitu cha kawaida kabisa ambacho wewe unaweza kuona hiki kitu hakina maana, hiki kitu hakina kitu ndani yake, ila mtu mwingine akikisikiliza kinamfungua pakubwa. Ndio maana wakati unaweka picha zako status, kumbuka kuweka na kitu cha kimungu status. Unaweza kuuliza swali, una account ya Facebook, una account ya Instagram, una YouTube, una TikTok, kote huko umejiunga. Tangu umejiunga, ni wangapi wamepata kitu cha kimungu kupitia kwenye hivyo vitu? Ni wangapi siku ikiisha kwamba kuna hiki kitu kimefanyika kwake? Kuna ujumbe angalau watu wawili watatu. Sawa? Si lazima upate wengi. Ukimpata hata mtu mmoja ambaye akapata ujumbe wa kimungu na ukamjenga ndani yake, unasema asante Mungu. Unapofanya kazi ya Mungu kwa kupenda kwako, una attract thawabu, unavuta thawabu, unavuta malipo, unavuta package fulani kutoka mbinguni. Paulo anasema yeye anafanya kwa hiari. Anasema na ole wangu nisipoihubiri Injili, kwa sababu nikihubiri kwa hiari yangu nina thawabu. Kwa mtu anaweza akahubiri Injili na asipate thawabu. Sasa ni sababu anahubiri si kwa kutaka kwake, ila pengine mazingira yanamlazimisha afanye hivyo, hali ya kimaisha inamlazimisha afanye hivyo, au watu fulani wanamtaka afanye hivyo. Kwa hafanyi kwa hiari, ila ukifanya kutokea moyoni, kwa kupenda kwako, kwa kutaka kwako, bila kusukumwa na mtu, bila kulazimishwa na mtu, wala bila mazingira kukusukuma, Biblia inasema kuna thawabu. Kwa hiyo kushare habari njema, kueneza habari njema ni fursa nyingine au ni nafasi nyingine ya kazi ambayo iko wazi kabisa kwa ajili ya kila mtu.
Si kila mtu anaweza kuwa mchungaji, si kila mtu anaweza kuwa mwalimu, si kila mtu anaweza akatumika madhabahuni kama hivi, lakini kila mtu anaweza akatumika kueneza habari njema. Ukisema hauna ajira, umekosea sana. Sema hujaamua kuajirika, hujaamua kuchukua, na sababu kuna ajira zipo za wazi, hazihitaji utume barua ya maombi, inahitaji wewe kuamka na kuanza kutenda kazi. Anasema hivi, nikifanya kazi kwa hiari yangu nina thawabu. Kwa hiyo Biblia inasema hivi, kila mtenda kazi astahili kupata ujira wake. Wakati wamefika mahali wanataka kulipa kodi, hawana kodi. Yesu akamwambia Petro, chukua ndoano, nenda baharini, mkono wako huo ukatupe ndoano, samaki atakayetoka kwanza, fungua kinywa chake, kuna sarafu ndani, ichukue, njoo tulipe kodi.
Amen.
Kwa hiyo kwenye kila samaki ambayo unamvuta kwa Kristo kuna sarafu ndani yake, ambayo hiyo sarafu si kwa ajili ya mambo yako ya rohoni, ni kwa ajili ya mambo yako ya mwilini. Wakati huo Yesu akaenda kulipa kodi kabisa mwilini huku, hawana hela. Na si kwamba hawana hela, walikuwa na akiba. Walivyotazama mfuko, hawakutaka kugusa mfuko. Akamwambia, hiyo saving ni kwa ajili ya mambo mengine. Sasa tumekutana na hili jambo, okay? Chukua ndoano, nenda baharini, weka chini kule, samaki atakayekuja kwanza, fungua kinywa chake, ndani yake kuna sarafu, ichukue, njoo ulipe kodi. Ndio maana kwenye mambo ya kimaisha si kila jambo utalisolve kwa kiwango cha mfuko wako. Ndio maana mara nyingi nimekuwa nasema hivi, ukitaka kuishi maisha haya, usitazame sana mfuko wako, usitazame sana mshahara wako, usitazame sana kipato chako au faida kwa biashara yako. Sababu Biblia inasema hivi, Mungu mwenyewe kama tunatunzwa na Mungu, tunaongozwa na Mungu, atatupa, atakuwa anashughulika na mambo yetu kwa anavyojua yeye. Anasema, na Mungu wangu atawajalizeni katika yote mnayoyahitaji kwa kadri ya utajiri wake yeye katika Kristo Yesu ndani ya utukufu wake. Ndani ya Kristo katika utukufu wake. And my God shall supply all your needs according to his riches, not to your riches. Sasa na utajiri wake sio utajiri wako. Sasa na utajiri wake sio mshahara wako. Sasa na utajiri wake yeye sio faida unayopata kwenye biashara yako. Kwa nini? Kwa sababu unaposhughulika na mambo ya ufalme wa mbinguni, kwenye kila samaki kuna sarafu ndani ya kukata mahitaji yako ya kila siku, your daily needs.